Naitwa Joseph Ndunguru, mimi ni mtafiti. Labda nianze tu kwa kusema kwamba ukiangalia 60% ya ardhi inayofaa kwa kilimo duniani inapatikana Afrika, na mpaka kufikia mwaka 2020 ilikadiriwa kwamba kiasi cha watu ambao au idadi ya watu ambao wanategemea sekta ya kilimo kwa Afrika ni milioni au ni zaidi ya milioni 580. Na kilimo kinaajiri, ndio kinaajiri watu wengi, kinatoa ajira kwa mfano 50% mpaka 55% katika Afrika. Lakini ukiangalia mchango mkubwa au ukiangalia mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi wa nchi za Afrika, yani GDP, unakuta kwa wastani ni 15%. Kwa hiyo unaweza kuwa na 25%, 20 ngapi, lakini ukitafuta wastani unakuta ni 15%. Sasa kwa nini tija sababu kubwa ya mchango mdogo wa kilimo, sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi wa nchi ni low productivity au tija ndogo pamoja na uongezaji wa thamani. Yaani kuna changamoto katika uongezaji wa thamani ya mazao. Sasa tukifika kwenye tija, tija maana productivity ni kiasi cha mazao kinachopatikana katika eneo fulani la kilimo. Ukiangalia, ukichukua historia, mwanzoni mwa karne ya 20, ilikuwa watu kama wanataka kuongeza mazao unafanya kitu wanaita land expansion. Kwa hiyo unaenda unafungua mashamba mapya ili kuongeza uzalishaji. Lakini mwanzoni mwa mwaka 1960, miaka ya 60, wakati wa Green Revolution, wakulima walianza kupewa pembejeo, pembejeo kama viuatilifu, mbolea, miundombinu pamoja na miundombinu ya umwagiliaji ili kuongeza mazao na kuzuia au kupunguza shida ya njaa pamoja na umaskini. Lakini kuanzia mwaka 1960, miaka ya 90, na teknolojia zilivyokuwa zimeongezeka na advancement ya science na technology, kwa hiyo wakulima walianza kufundishwa jinsi ya matumizi sahihi ya zile pembejeo ili kuongeza tija. Kwa hiyo sio tu mbolea, lakini mbolea kiasi gani, sio tu kiuatilifu, lakini kiuatilifu kiasi gani. Kwa hiyo hiyo taaluma au hiyo elimu pamoja na good agronomic practices ilianza kufundishwa wakulima. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la tija. Na katika nchi ambazo zinaendelea, kwa hiyo hapa sasa tukaanza kuona kitu kinachoitwa ukuaji wa tija, sio tu kuwepo kwa tija, lakini ile ukuaji wa tija. Na sasa ili tuweze, mikakati gani sasa tufanye? Kwa mfano kama nchi ya Tanzania, ni nini kifanyike ili kukuza tija katika kilimo? Kwa hiyo kuna mambo 6 ambayo tunatakiwa kama nchi tunatakiwa tuyafanye ili kukuza kilimo, ili kukuza tija katika kilimo, na ili tuweze kuona hapo, na tukifanya hivyo, kwa mchango wa sekta ya kilimo utaonekana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Jambo la kwanza katika ukuaji wa tija ni kuwekeza katika utafiti. Ni kuwekeza katika utafiti hasa katika taasisi za umma, katika taasisi za umma. Na tunashukuru kwamba serikali ya Tanzania na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliliona hilo. Kwa hiyo utafiti unasema kwamba kila dola moja unayowekeza katika utafiti inaenda kukuzalishia wewe faida mara 10. Na hiyo faida utaiona katika mambo manne. Moja ni ongezeko la uzalishaji wa chakula. Lakini pili ni kupungua kwa bei ya vyakula. Tatu ni kupungua kwa umaskini na njaa. Na nne ni kupungua kwa athari za mazingira katika mazingira. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza au mkakati wa kwanza wa kuongeza tija. Kwa hiyo kuwekeza katika utafiti, na tunashukuru Wizara ya Kilimo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo tayari wameshaanza kutekeleza hilo. Mkakati wa pili ni kufanya kilimo ambacho kinatumia matumizi ya sayansi na teknolojia. Bila sayansi na teknolojia na ubunifu hatuwezi kuwa na kilimo chenye tija. Sayansi na teknolojia ndiyo inatuwezesha kutatua changamoto za wakulima, changamoto za tija ndogo, changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, changamoto zinazotokana na visumbufu vya mazao kama vile magonjwa na wadudu waharibifu, lakini pia changamoto zinazotokana na kuwepo kwa lishe ndogo au lishe duni na kadhalika. Kwa hiyo sayansi na teknolojia, lakini pia sayansi na teknolojia inatuwezesha katika kuongeza thamani mazao. Nchi nyingi za Afrika uchumi wetu mchango wa sekta ya kilimo unakuwa mdogo kwa sababu tunauza malighafi. Sasa unauza malighafi kwa sababu tunakosa teknolojia ambazo zinatumia matumizi ya sayansi na teknoloji, matumizi ya sayansi ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo tunaweza kuziuza kama malighafi kwenye viwanda vya nje. Kwa mfano ukichukulia mazao kama chai, licha tu ya kuuza chai kama majani ya chai, chai inaweza kuingizwa kwenye deep processing technology au teknolojia mbalimbali zikakuzalishia wewe bidhaa mbalimbali ambazo ukaziuza sasa hizo bidhaa kama malighafi kwa ajili ya kwenye masoko ya dunia huko. Bidhaa zingine zinaweza kuingia kwenye viwanda vya madawa, zingine zinaweza kuingia kwenye viwanda vya usafirishaji, sekta ya usafirishaji, zingine zinaweza kuingia kwenye viwanda vya bidhaa za urembo na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuongeza thamani ya mazao ambayo hiyo yote lazima utumie sayansi na teknolojia. Lakini pia sayansi na teknolojia inatuwezesha kuwa na udhibiti endelevu wa wadudu waharibifu wa mazao. Kwa mfano tunaweza kutumia sayansi na teknolojia kuwabaini visumbufu vya mimea kama vile wadudu, kujua hao wadudu ni jamii gani na tutumie viuatilifu vipi ili kuwa na udhibiti endelevu kwa ajili ya kuongeza, ambayo ikamsaidia mkulima kuwa na udhibiti endelevu wa wadudu hao, lakini pia kuongeza tija. Kwa hiyo hiyo ni mkakati wa pili wa matumizi ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano tunapoongelea matumizi ya mbolea, sio tu kuweka mbolea, kunyunyizia mbolea kuzunguka mimea, lakini lazima tujue huo mmea au sayansi inatuwezesha kujua huu mmea unahitaji mbolea kiasi gani na kwa wakati gani, unaona, na mbolea ipi ipelekwe wapi, baada ya kuangalia kupima afya ya udongo, kuangalia huu udongo una nini, kwa hiyo unahitaji mbolea kiasi gani na aina gani. Kwa hiyo yote haya ni matumizi ya sayansi na teknolojia. Mkakati mwingine wa kuongeza au kukuza tija katika kilimo ni uwekezaji katika miundombinu.
Miundombinu tunapozungumzia, kuna miundombinu ya umwagiliaji, na bahati nzuri waziri wetu wa kilimo anasisitiza sana na analitilia sana mkazo swala hili la kuboresha miundombinu ya katika kilimo. Kwa mfano miundombinu ya umwagiliaji, ili badala ya kutegemea mvua basi kilimo cha umwagiliaji kitumike ili kuongeza nini tija. Lakini pia kuna miundombinu ya finance, yani financial infrastructure ambayo itawezesha kwa mfano vikundi vya wakulima kuweza kufanya kazi pamoja na kuweza kupata fursa ya kujipatia mikopo kutoka kwenye vyanzo vya vyombo vya ukopeshaji, yani financial institution. Lakini pia tunaongelea vijana. Kwa mfano sasa hivi kuna hiki kilimo block farming ambacho vijana wanafanya, vijana wanapewa mashamba. Kwa hiyo hawa watu wanahitaji au vijana wanahitaji kuwa na miundombinu ya umwagiliaji ambayo serikali inawekea miundombinu ya umwagiliaji, lakini pia kuwa na access kwenye financial institution kuweza kujipatia mikopo kwa ajili ya kuendelezea kilimo. Mkakati wa nne ni kufanya ni ushirikiano, yani ni kuwa na ushirikiano, yani private public partnership, ushirikiano kati ya wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo. Hii ni muhimu sana kwa sababu taasisi ambazo kama za utafiti, taasisi ambazo zinazalisha teknolojia na bunifu mbalimbali, ili kuweza kuzifikisha hizo teknolojia kwa wakulima, unahitaji kuwa na ubia, unahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali, au wakati mwingine tunaita kuwa na innovation platform au majukwaa bunifu, kwamba okay, kuna mzalishaji hapa amezalisha teknolojia A. Hii teknolojia A inamfikiaje mkulima? Sawa, kwa unahitaji mtu wa usafirishaji, unahitaji mtu wa usindikaji, unahitaji wasindikaji, unahitaji wasafirishaji, unahitaji watu wa marketing, watu wa masoko, mpaka kuhakikisha kwamba ile bidhaa inamfikia mkulima, na ili mkulima aweze kujiongezea kipato. Kwa hiyo ule mnyororo wa thamani unahitaji watu mbalimbali. Wakati mwingine teknolojia nyingi zinakwama au zinafeli, hazileti impact, hazileti yale matokeo chanya. Lakini shida sio teknoloji yenyewe, lakini ni namna gani hii teknoloji inawafikia walengwa, ni watu gani wanafikisha hiyo teknolojia kwa walengwa. Kwa hiyo kitu kinachohitajika hapa kufanyika ni kuhakikisha ni kufanya mchanganuo wa teknolojia mbalimbali zinazozalishwa na wadau mbalimbali, kwamba hii teknoloji ili iweze ikalete mafanikio sahihi kwa mlengwa, ni mtu gani au ni mdau gani sahihi ambaye anatakiwa aingie afanye hii kazi ya kusambaza hizi teknoloji. Kwa hiyo ubia, yani partnership kati ya serikali na makampuni au na taasisi zisizokuwa za serikali ni muhimu sana ili kuongeza tija. Na sasa hivi tunazungumzia uchumi ambao unaendeshwa na wateja, yani client driven economy, uchumi ambao unaendeshwa na wateja. Na maana yake ni nini? Kila mzalishaji teknolojia lazima ajitahidi kuboresha huduma zake, kuboresha bidhaa zake ili wateja waweze kuzichukua kwa wingi, ili wateja au client wao ndio wao wanaendesha hizi wanaendesha ule mnyororo wa thamani. Na kwa kufanya hivi tutakuwa na kilimo chenye tija ambacho kitakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Mkakati wa tano katika ukuzaji wa tija za kilimo ni kuboresha miundombinu au ni kuboresha biashara, ni kuweka mifumo mizuri ya biashara. Kwa mfano tuna masoko kwa ajili ya mazao ya kilimo cha mboga mboga.
tupeleke nje, horticultural crops. Kwa hiyo ile mifumo sahihi ambayo inatuwezesha kufast track biashara ile ya mazao kutoka kwa mzalishaji mpaka kwa mlaji. Kwa hiyo hiyo pia ni tukiwa na mifumo mizuri ni kitu ambacho kitatusaidia sana katika kuongeza tija ya tija katika sekta ya kilimo. Lakini mkakati wa sita ni kupunguza upotevu wa mazao hasa baada ya kuvuna. Na bahati nzuri kwa katika nchi yetu Wizara ya Kilimo wameshaandaa mkakati kabisa kwa ajili ya unaoelezea namna ya kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Lakini pia atuongelee tu baada ya kuvuna, lakini pia kupunguza upotevu wa mazao yakiwa shambani. Tuna namna gani kutumia kufanya ufuatiliaji, monitoring, kuangalia magonjwa na visumbufu katika mashamba yetu, kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima, lakini pia kuweka miundombinu kama ujenzi wa maghala. Na tunashukuru Wizara ya Kilimo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo hilo wameifanya sana, kuweka kuanzisha au kufungua au kujenga maghala kwa ajili ya kuhifadhia mazao na kumsaidia mkulima kuhifadhi mazao mbalimbali baada ya kuvuna ili kupunguza upotevu. Kwa hiyo hayo mambo sita ni mambo ambayo yanasaidia katika kukuza tija au ili kukuza tija ya kilimo. Sasa ni nani wanatakiwa wafanye hayo? Ukiangalia sekta mbalimbali, wizara mbalimbali zinahusika hapo. Kwa mfano Wizara ya Viwanda na Biashara wana mchango hapo katika kwanza mambo ya biashara, mambo ya masoko, lakini pia kuangalia kutengeneza au kubuni zana mbalimbali ambazo ni labor saving kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Lakini pia Wizara ya Kilimo ina mchango mkubwa. Upande wa utafiti pia watafiti wana mchango mkubwa. Lakini pia wizara ya wenzetu wa TAMISEMI ambako maafisa ugani ndio wapo huko, na hao maafisa ugani tayari wamepewa zana za mbalimbali, wameshawezeshwa pikipiki, wamewezeshwa kits za kupimia afya ya udongo. Kwa hiyo hao wote wanatakiwa kushirikiana ili kuchangia katika kilimo, kuwa na kilimo chenye tija kwa nchi. Kwa hiyo kwa kweli kama hayo mambo yote yatafanyika, tutakuwa na kilimo chenye tija, na lengo letu kama nilivyosema ni kwamba ifike mahala kila mmoja alipo aone hivi mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi uko wapi, uko wapi? Kwa hiyo tuweze kuona kwamba sekta ya kilimo inachangia mchango mkubwa kutoka kwenye asilimia tulionayo kwa sasa, tuwe na asilimia kubwa tuwe na asilimia kubwa na hiyo ndio vision ya nchi, na ndio ile vision yetu ya 1030, ile mkakati wa kuhakikisha kwamba kilimo sasa kinakuwa mpaka kufikia 2030 kilimo chetu kiwe kinakuwa kwa asilimia 10 na kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Na ukiangalia nchi yetu, ina maji, nchi yetu ina maji ya kutosha, nchi yetu ina rasilimali, nchi yetu ina wataalamu wengi sana. Kwa hiyo kinachohitajika tu ni commitment, ni watu kukaa pamoja, ni watu kuangalia, kuwe na malengo, kuwe na mission, kuwe na vision, tunaelekea wapi, na uzalendo pia, na uzalendo wa kwamba hii nchi leo tupo, lakini kesho kutwa hatupo, ili tukiondoka Vijana wetu tunawaachia nini? Hao vijana ambao wanaingia kwenye mambo ya block farming, kwenye hizi program kama BBT, Building Future Tomorrow, wanajifunza nini kwenye kilimo? Tunawajengea mawazo gani kwenye tunawajengea mawazo gani au wanakuwa na mtazamo gani kwenye sekta ya kilimo? Tunataka hao vijana waone kwamba ni sehemu ya mchango, kwamba wana mchango mkubwa katika kuendeleza au kukuza uchumi wa nchi yetu Tanzania.